Vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel. Tunafahamu Aunty Ezekiel bwana alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanalipenda sana penzi la Kajala Masanja pamoja na HARMONIZE. Aunty Ezekiel ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanalifagilia sana hilo penzi. Na katika hata siku ya engagement Aunty Ezekiel alikuwepo kwenye alipokuwa HARMONIZE anamvalisha pete ya uchumba Kajala Masanja. Aunty Ezekiel alikuwepo, ni moja kati ya Big Six pekee ambaye alihudhuria kwenye hiyo event. Tukaona Wolper pia amesupport hilo, akawapongeza sana, japokuwa yeye hakwenda kwenye ile event. Irene Uwoya yeye hakusema chochote, Wema Sepetu hakusema chochote, Lulu pia hakusema chochote, lakini Aunty Ezekiel alienda kabisa kwenye tukio na akamsupport rafiki yake na nini, wakawa wanalia pamoja na nini. Hata kipindi Paula amekuja kama surprise kwenye ukumbi, Aunty Ezekiel ndo aliyempokea akamweka kwenye nafasi ambayo yeye alikuwepo, wakawa wote pale wakala chakula pamoja, wakanywa pamoja na nini, wakafurahi pamoja, yani kwa ufupi. Kwa hiyo Aunty Ezekiel alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanalikubali sana lile penzi la HARMONIZE pamoja na Kajala Masanja. Kwa sasa hivi nadhani katika kuachana kwa hili penzi, nadhani Aunty Ezekiel kwa namna moja nyingine huenda ameumia au hajaumia au ameona tu kawaida na nini na vitu kama vile, lakini bado anaendelea kushow love kwa rafiki yake ambaye ni Kajala Masanja kwamba hata kama umeachika, lakini maisha mengine lazima endelee. Maisha mengine lazima endelee. Pambane, tupambane na maisha tuone mwisho wetu ni upi. Aunty Ezekiel yeye naona katulia kabisa na baba nono wake. Hana papala, hana nini, yuko safi na maisha yake anaendelea. Wanakuja wengine wanajaribu lakini wanaondoka, yeye wanaachika, lakini yeye bado yupo na penzi lake. Kwa hongera sana kwa Aunty Ezekiel kwa kuwa sasa hivi katika familia ambayo iko safi. Sasa Aunty Ezekiel bwana amekuja na kucomment hapa kwa Kajala Masanja baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameposti picha zake safi katika muonekano mzuri, alafu akasema kwamba act like you are the love of your own life. Act like you are the love of your own life, kwamba jaribu kuishi kama wewe ndo pendo pekee la maisha yako. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, Aunty Ezekiel hapa amekuja na kuweka malove kama yote. Malove kama yote. Sasa waungwana hapo akaanza kumvaa Aunty Ezekiel, wanamwambia Aunty Ezekiel, mwambie mwenzako arudishe gari za HARMONIZE. Yaani sasa hivi kwenye kila posti ambayo Kajala anakuwa ni posti, watu wanagusia sana zile gari. Wanaomba bwana zile gari zirudi. Lakini kuna wengine wanaosema kwamba gari moja tayari HARMONIZE kashachukua, lakini kuna nyingine ambayo bado Kajala Masanja yuko nayo, ambayo mpaka sasa hivi yuko pale nyumbani. Ile nyeusi ile, nyeupe ndo ameshachukuliwa, lakini nyeusi, lakini nyeusi bado yuko pale nyumbani kwa Kajala Masanja. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel bamwizi bakubwa hao, waambie warudishe gari za watu. Anajiita Elimara Kahunga. Elimara Kahunga anasema bamwizi bakubwa hao, waambie warudishe gari za watu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, hawa ni madangaji ndoige. Anasema kila mtaa yupo, mwambie atulie kama wewe. Anasema kwamba fainali uzeeni na uzee umeshaingia, atakuja ajute kwa hiki ambacho anakifanya. Kajala Masanja kazi ipo mama la mama. Watu wanasema kwamba fainali ni uzeeni na uzee ndo huu umeshaingia, utakuja ujute kwa hicho ambacho unakifanya. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona harusi ukakosa, kwamba wewe mbona harusi ukakosa, wewe mnafiki. Sijui ana maana gani, kwa sababu kwamba Ezekiel umri umeenda hilo. Anasema liambie litulie. Ambarura pakaja akasema dada K nakupenda sana. Huyu akaja akasema Ambaruru acha shobo. Akaja akasema naona umecomment kwa shangingi mwenzako du. Jamani. Haya bwana, mwingine pia akaja akasema hata hivyo nimeshukuru kaka alivyo kwamba hata hivyo nimemshukuru sana kaka alivyoshtuka mapema kwamba hawa watu wanamfilisi. Mwingine pia akaja akasema kwamba acheni makasiriko, kwani kuachwa ndo mwisho wa maisha. Anasema kwamba unakuwa mjinga kama wewe hujawahi kuachwa. Hapo mwingine akaja akasema pia kwamba mnatuharibia watoto na kizazi chetu jamani. Anasema bora msio mnaweka wazi mahusiano yenu. By the way, so far watoto wanaowafuatilia wanaona ni kitu cha kawaida kuachana. Shame on you again. So hapa anasema kwamba kina Kajala Masanja, kina HARMONIZE wanaharibu kizazi pamoja na watoto, kwa sababu wakiona hivyo wanaona kumbe kuachana ni kitu cha kawaida sana. Kwa sasa kwamba kwani kuachana, kwani walioana jamani, walioana lini au uliwaona wapi? Anasema mzee anasema kwamba mzee zinaa ni haramu, hakuna walioana. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba umesema kweli aisee, watoto wetu wakiona hivyo wanaona kuachana ni kitu cha kawaida sana. Yeye akaja akasema kwani mtoto wako ni bendera fata upepo? Yeye akaja akasema katizo unashindwa jamani kutofautisha wanandoa na wazinifu wawili. Kama hujui basi jua kwamba hakukuwa na ndoa, yani hawakuwa wameoana. Kwa hiyo usiingize ndoa na kukejeli ndoa wakati wahusika hawakuwa tayari wameoana. Anasema unaposhtumu ndoa unatuonea sisi tulio katika ndoa, wakati wahusika hawa Kajala Masanja na HARMONIZE wenyewe hawakuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo hata hawathamini ndoa. Du. Jamani. Hawa mwingine akaja akasema Kajala ananichanganya sana. Anasema kipindi upo na Konde ulikuwa upendezi, lakini sasa hivi mbona kama unapendeza sana, na katika kupendeza kwako design kama unamtaka Konde hivi. Du. Mwingine akaja akasema picha zinachanganya, zinakuchanganya eh. Akaja akasema kwamba zinanichanganya mno aisee, kwa sababu Kajala Masanja sasa hivi naona kama anazidi kung'ara zaidi. Kwa sababu kwamba kumbe tunaowaza hivi ni wengi. Mimi ananiuzi eti akiwa peke yake ndo anapendeza. Mimi sijapenda kabisa kuachana kwao. Mwingine akaja akasema da, maisha haya magumu sana aisee. Kwa kweli, yani range zote mbili ushapokonywa na sasa hivi umebaki kutembea kwa miguu na kupanda Uber. Pole sana Kajala Masanja kwa yaliyokukuta. Natumaini utapata mwanaume mwingine wa kukufariji katika maisha yako. Kwa sababu kwamba sema hatujakata tamaa. Anasema kwamba mapenzi yako pale pale. Anasema Kajala Masanja anakuja na moto mwingine. Na sasa hivi yupo anazunguka kwa klabu kutafuta maini mwingine. Akaweka emoji za kucheka sana. Du. Kwa sababu kwamba jamani mmezidi, kwani Kajala Masanja ndo wa kwanza kuachana au kuachwa? Mnavyomuandama utadhani mnalipwa yani. Mwingine akaja akasema kwamba au sio eh? Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo jimu siku hizi uendi tena jamani na HARMONIZE, unaenda peke yako, lakini hongera kwa kuwa bado hujaharibu ratiba ya maisha yako. Kwamba Kajala Masanja ameachika, lakini kuharibu ratiba ya yeye kutokwenda gym ni kitu ambacho hakifanyi kabisa. Unaona bwana, ni kitu ambacho hakifanyi kabisa, anaendelea kwenda gym na maisha mengine yanaendelea. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.